Na kufanya hivyo kwa kadiri mnavyoona ile siku ya Yesu inafanya nini? Hivyo unaelewa kwamba Yesu yuko mlangoni? Jamani, mnaelewa Yesu yuko mlangoni? Tangu naokoka mpaka leo nilifundishwa ishara yetu kubwa duniani ni Israeli. Kule ukiona mambo unaangalia kule nini kinaendelea kule, kulingana na Biblia unaona hapa ni mahali pa kuchangamka, kama wewe uelewe. Kwa hiyo unatakiwa uombe kwa ajili ya taifa lile, na unapoomba Mungu anakubariki unapoombea wale watu. Ile ndio ishara ya kanisa kwenye kuangalia wapi tumefika, wapi tunaenda. Kwa hiyo Yesu yuko mlangoni. Sasa kulingana na mstari unasema kwa kadiri muonavyo ile siku inakaribia. Kwa hiyo tunalazimika kukusanyika ili tuonyane, tukatazane. Bwana, hayo mambo unayofanya huko mtaani yaache kwa kweli, kama unataka kwenda mbinguni. Yesu yuko mlangoni. Hiyo tabia achana nayo. Huo umbea achana nao. Huo uzinzi achana nao. Hiyo tabia si ya nini ya ushauri, si ya uzushi mitaani huko, si kukaa vikao kwenye vijiwe mbalimbali, achana nayo. Na mengine weka pale yaliyoko huko. Achana nayo. Maana wewe umeamua kumpa Yesu maisha yako, unategemea kwenda mbinguni. Kwa hiyo Biblia inatuonyesha vyanzo vya ushirika wetu ni pamoja na kukusanyika na wengine katika ibada na mafundisho ya neno la Mungu. Ukiacha hivyo, utegemee safari yako inaishia hewani. Tutasali pamoja, tutasindikiza, watakuja na wengine watusindikize. Wengine alikuja kafurahi, kumbe ndio raha hii mliokuwa mnaipata kina sema huko kwa Yesu huko kijijini huko. Siku mbili mwezi mingapi? Hata katoka tena karudi kule kule, katuacha. Hakuelewa vyanzo vya ushirika wetu na Yesu. Kwa nini bado tuko ndani? Nidhamu ya kushikamana na kanisa ndio vyanzo vya nguvu yako ya ushirika wako na Yesu. Ukipuuza kanisa siku mbili tu, hata kama umekomaa, hata uwe mbisho, puuza tu kanisa, umekwisha. Kupenda mafundisho kunaweza kukufanya ukae katika neno la Mungu. Kupenda mafundisho kunaweza kukusaidia wewe kukaa katika neno la Kristo. Kupenda mafundisho. Kupenda mafundisho kunaweza kukusaidia au kukufanya ukae katika neno la Yesu. Kae humo ndani. Lakini pia jambo la pili, kupenda mafundisho kunaweza kukufanya kuwa mwanafunzi wa Yesu.